Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunashukuru Mungu kwa siku ya leo, tunashukuru Mungu kwa ulinzi na kwa baraka ambazo Mungu anatujalia kila wakati. Tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kusali na tuendelee kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Tunaposali, tunapomtumainia Mungu, tunapoweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, yeye hutuongoza, yeye hututetea na hutupigania katika maisha. Leo tunaenda kupata somo kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume, sura ni ya 9. Tutasoma kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 9. Wakati huo Saulo alikuwa akizidisha vitisho vikali vya kuwaua wafuasi wa Bwana. Alikwenda kwa kuhani mkuu akaomba apatiwe barua za utambulisho kwa masunagogi ya Kiyahudi kule Damasko, ili akikuta huko wanaume au wanawake wanaofuata njia hiyo awakamate na kuwaleta Yerusalemu. Lakini alipokuwa njiani karibu kufika Damasko, ghafla mwanga kutoka angani ulimwangazia pande zote. Akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Naye Saulo akauliza, ni nani wewe Bwana? Na ile sauti ikajibu, mimi ni Yesu ambaye wewe unamtesa. Lakini simama sasa, uingie mjini na huko utaambiwa unachopaswa kufanya. Wale watu waliokuwa wanasafiri pamoja na Saulo walisimama pale wakiwa hawana la kusema. Walisikia ile sauti lakini hawakumuona mtu. Saulo aliinuka na alipofumbua macho yake hakuweza kuona chochote. Hivyo wale watu wakamuongoza kwa kumshika mkono mpaka mjini Damasko. Saulo alikaa siku 3 bila kuona, na wakati huo hakula au kunywa chochote. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio, tunamshukuru Mungu kwa wakati wa leo na kwa somo ambalo Mungu ametupatia mwenyewe. Leo somo letu la leo liko na mada ifuatayo: Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Ujue roho ya Saulo ya kutesa wanaomkiri Mungu, wanaomkubali Kristo ipo, wanaotaka kuzima kazi ya Mungu, hiyo roho ipo. Napata watu wanainuka kututesa, wanainuka kutaka kuzima kazi ya Mungu, wanainuka wanaposikia kazi ya Mungu inaendelea, kwa wao inawauma sana. Ni kana kwamba hawakutaka hiyo kazi iendelee, hawakutaka hiyo huduma iendelee, hawakutaka chochote kizuri kiendelee. Walizima au kutesa. Ujue kutesa ni kudhulumu, kuhangaisha, kufanya tu maisha ikuwe magumu kwa yule ambaye anateswa. Tumsifu Yesu Kristo. Ujue mimi na wewe, sisi kama Wakristo, sisi ambao tumemkubali Kristo, sisi ambao tunamtangaza Kristo, mtu anapoinuka na mambo yake, anapoinuka kutufanya vitu vibaya, anapoanza kufanya maisha yetu kuwa magumu, Ajue kwamba hafanyii sisi. Unaponitesa hautesi mimi. Sikia, ni Mungu aliongea. Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Ujue watu wanaweza fikiria wanatufanyia sisi mambo magumu. Watu hufikiria wanatutesa sisi. Watu hufikiria wanapofanya maisha yetu kuwa magumu, wanafikiria wanatesa sisi. Wanatesa Kristo ambaye yuko ndani yetu. Na Kristo ambaye yuko ndani yetu ni ambaye ni Mungu, hata kubali waendelee kututesa. Sasa nyinyi ambao mnatutesa, nyinyi ambao mnatufanyia vitu vibaya, mjue kwamba hamfanyii tu sisi, haufanyii tu Aga, unafanyia Kristo ambaye yuko ndani yetu. Unamfanyia Kristo ambaye yuko ndani yangu. Unapofanya maisha yangu inakuwa magumu, unapofanya napitia mambo magumu, kwa sababu nimembeba Kristo, kwa sababu tumembeba Kristo, ni yeye ambaye unamfanyia. Kwa sababu haunitesi kwa sababu ya kunitesa tu mimi, unanitesa kwa sababu ya Kristo ambaye yuko ndani yangu. Amina. Saulo alikuwa anatesa wale ambao wamemkubali Kristo. Yaani inamaanisha usipomkubali Kristo hakuwa na shida na wewe. Kwa hivyo shida ni sio tu wewe, shida ni Kristo. Kuna watu ambao wanatufanyia mambo mabaya kwa sababu tumeamua, kwa sababu tumekubali Kristo kikamilifu na tunamfuata kikamilifu. Kwa hivyo wanaamua kututesa, wanaamua kutufanyia mambo mabaya, wanaamua kufanya maisha yetu kuwa magumu, wanaamua kutuhangaisha katika maisha, wanaamua kufanya hata mahali petu pa kazi pakuwe pagumu. Wanaamua kufanya maisha yetu iwe nini? Magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa unanitesa, unanidhulumu, unanihangaisha kwa sababu nimemkubali Kristo. Huyu Kristo atanipigania, hata kubali niendelee kuteswa. Kwa hivyo wewe ambaye unafanya maisha yetu kuwa magumu, jua kwamba haufanyi maisha yangu kuwe tu magumu. Mwenye unataka kusumbua, mwenye unatesa sio mimi, ni yule ambaye yuko ndani yangu. Na yule ambaye yuko ndani yangu ni Mungu, ni Kristo, ambaye hatakubali haya mateso yaendelee, ambaye hatakubali hizi dhuluma ziendelee, ambaye hatakubali uendelee kutuhangaisha. Ni mara ngapi watu wametuhangaisha? Ni mara ngapi watu wamefanya tu maisha tunateseka kwa sababu wanakutesa, kwa sababu wewe umemkubali. Hata mahali pako pa kazini wanakunyima ofu ya kwenda kusali, ya kwenda kwenye jumuiya, kwenda misa, kwenda kwenye huduma. Hawataki umfuate Kristo. Sasa hivyo wanakupa kazi nyingi, wanakugandamiza, wanafanya uumie kwa sababu umemkubali Kristo, kwa sababu kuna ukaribu kati yako na nani? Na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ukaribu wako na Kristo unawahangaisha. Ukaribu wako na Kristo unawatesa. Ukaribu wako na Kristo umefanya mambo, unawafanya wakosa amani. Watu hawalali huku nje. Kuna watu wengi hawalali kwa sababu wewe ni Mkristo. Kuna watu wengi hawalali kwa sababu wewe umemkubali Mwenyezi Mungu. Kuna watu wengi hawalali, wanahangaisha, wanahangaika, wanakutafutia sijui nini, wanataka wafanye maisha yako kuwa magumu kwa sababu wewe umemkubali Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wana Padre Pio, kaa ukijua kwamba roho ya kina Saulo iko ya kutesa na kuhangaisha wale ambao wamemkubali Kristo kikamilifu. Hiyo roho iko. Tumsifu Yesu Kristo. Kwenye somo letu la leo unasikia, wakati huo Saulo alikuwa akizidisha vitisho vikali vya kuua wafuasi wa Bwana. Saulo alikuwa anazidisha na vitisho vikali vya kuua wafuasi wa Bwana. Nimewambia kuna Saulo wengi saa hizi wanainuka, wanataka kugandamiza na kuwaua na kuwafanyia kitu chochote kibaya wale ambao wamemkubali Kristo, ambao ni mimi na wewe. Watakuwa kimwili na kiroho, watakuwa kwa njia yote, hata watakunyima uchumi, watakunyima fedha, kwa sababu wanasema tukimpa fedha ataendeleza huduma, tukimpa fedha ataendeleza nini? Huduma, atafanya kazi ya Mungu iendelee. Kwa hivyo tufanye maisha yake iwe magumu. Ni mara ngapi watu wamefanya maisha yetu magumu kwa sababu tunampenda Kristo? Mara nyingi, mara nyingi watakuweka kwenye hali ambayo huwezi pumua, huwezi fanya maamuzi, unafinyiwa chini, unafinyiwa chini na unagandamizwa. Tumsifu Yesu Kristo. Unafinyiwa chini na unagandamizwa. Vitisho, vitisho viko. Unasikia ukiomba sana ujue tutakusimamisha, tutakutoa kwenye sakramenti, tutajua wewe sio Mkristo wa hii parokia. Unashangaa maombi iko na shida gani? Ni kwa sababu wewe umemkubali Kristo kikamilifu. Umemkubali Kristo kikamilifu. Wana Padre Pio, usicheze na maamuzi ambayo tulifanya ya kumkubali nani? Kristo. Hayo ni maamuzi ambayo hupigwa vita sana. Maamuzi ya kumkubali Kristo hupigwa vita sana. Watu wanapigwa vita kwa sababu wamemkubali Kristo. Watu wanapigwa vita kwa sababu wanasali, kwa sababu wanafuatilia maisha ya sakramenti, kwa sababu wanakuja misa, kwa sababu wamekuja fellowship. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kwa sababu gani? Ujue Kristo ni mwanga. Sasa sisi ambao tuko kwenye mwanga tunafanya wale ambao kwenye giza waonekane. Sisi ambao tuko kwenye mwanga tunafanya wale ambao wako kwenye giza wafanye nini? Waonekane. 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 Sasa watu ambao wako kwenye giza, unapokuwa wewe ndio uko kwenye mwanga, hawataki hata upite karibu na wao, hawataki hata usonge karibu na wao, kwa sababu giza lao unafanya waonekane. Mwanga wako unaondoa giza na pia utafanya uonekane. Kumbe huyu alikuwa mtu wa aina kama hii. Kumbe huyu alikuwa mama fulani. Kumbe alikuwa baba fulani. Giza lao linaonekana wazi wazi. Giza lao linaonekana wazi wazi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Saulo alianza vitisho vya kuwaua wafuasi wa Kristo wa Bwana. Nyinyi ambao mmepokea neno lake Mwenyezi Mungu, maisha yetu inakuwa kwenye hatari sana. Mbona huyu anapitia shida? Unasikia anaomba sana Father, anaomba sana hata afanyi kazi nyingine. Wapi? Ni kwamba mwanga ambao hawa watu wanaleta katika hiyo parokia ama katika hapo mahali unafanya giza lao lionekane.
Unafanya giza lao lifanye nini? Lionekane. Sasa Saulo akaomba apatiwe barua za utambulisho kwa masunagogi ya Kiyahudi kule Damasko, ili akikuta huko wanaume au wanawake wanaofuata njia hiyo awakamate na kuwaleta Yerusalemu. Yaani ukisikia kuandikiwa barua apate kibali, yani akote hao watu wana Padre Pio, hao watu wanatumia hata sheria. Wanapewa hata barua kutambulisha. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio wakati mwingine mahali pengi tunapokaa kwenye maparokia zetu, sijui wapi kuna vikundi, unaweza pata watu wakiamua kupinga maombi, watu wakiamua kupinga sala, wanaleta agenda na wanaunda sheria, sheria ambayo ukiangalia inalenga kuzima maombi, inalenga kuzima sala, inalenga kuzima wale ambao wamemkubali Kristo kikamilifu. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine tutumianga akili zetu, tuangalie vitu, tuulize mbona wameamua hivi? Mbona wametutangazia hivi? Mbona wamesema kamati imeamua hivi? Ya, chunguza. Wakati mwingine wanatumia mbinu ya sheria kupinga Kristo. Kupinga Kristo. Na usicheze na wanadamu. Huwa nashtuka sana naposoma ile Injili, kwenye Injili ya Yohane ile ya mtu aliyekuwa kwenye bwawa alipoponywa na Kristo na akaenda kanisani, kwenye sinagogi kanisani, watu ambao walikuwa kwenye kanisani badala ya kushangilia wanaanza kumuuliza nani alikuponya? Mbona umefikaje hapa? Mbona umebeba mkeka? Mbona umefanya nini? Badala ya kufurahia. Jamani, mjue kwamba hata kanisani kuna watu wengi ambao hawafurahii kwamba umempokea Kristo. Kuna watu wengi ambao hawafurahii kwamba uponyaji unaendelea. Kuna watu wengi ambao hawafurahii. Lakini sisi tutaendelea kufurahia kazi ya Mungu. Sisi tushajua kwamba kukubali Kristo ni kukubali mateso. Kwa hivyo Saulo ni wengi wameamua kututesa, wameamua kutusumbua kwa sababu tumemkubali nani? Kristo. Tusumbueni tu, Mungu yuko. Tufanyieni chochote ambacho mnataka kutufanyia, lakini Mungu yuko. Mungu yuko. Siku moja kitakupata cha kukupata. Tumsifu Yesu Kristo. Siku moja nilikuwa kwenye huduma, ninaombea watu, kanisa imejaa. Kuna kijana mmoja akatoka huko mbio, akaanguka hapa mbele yangu, karibu anifikia, akaanguka. Mimi nikafanya huduma nikamaliza. Baadaye akasema nataka kuongea na father. Nikasema sawa, niambie unataka nini? Akasema kwamba kila wakati ninapoomba hapa Nairobi, ninapoomba hapa Nairobi, wanateseka na nguvu zao wapi? Mombasa. Na Nairobi na Mombasa ni mbali, sio karibu. Ninapovunja giza wanateseka. Na walijaribu nipata ajali wakashindwa. Ati Mungu akanitetea. Nikakumbuka kweli kuna siku karibu nisababisha ajali, nikashangaa kwa nini. Na mimi nakuanga driver ambayo yuko steady, silalangi kwenye steering, lakini hiyo siku nililala. Na karibu niingie kwenye lori. Lakini Mungu akaniokoa. Akaniambia sasa, kwa sababu hata tumetumia njia ya ajali tu hatujakupata. Akasema alitumwa kuja kwenye huduma ili ajidanganyishe ni mmoja wetu, lakini wakati wa kuomba akuje mbio anishike aninyonge.
Kitambo watu wangu wakuja kunitetea, angekuwa ameninyonga. Kwa hivyo alipokuwa anakuja mbele kufanya hivyo, aliniambia hivi, ni kama aliniambia nilizingirwa na moto, akiangalia kwenye huo moto unamchoma, hawezi nifikia, kitu kikampiga tu akaanguka chini, hangekuja, hangenifikia kwenye altari, kwa sababu nia yake haikuwa anakuja kuombewa. Nia yake ilikuwa kuja kuniua, kuninyonga, kuniangukia ninyonge. Sasa Mungu akamchapa hapo kiboko chake. Naomba Mungu, kuna watu wengi ambao wanainuka, wako na ajenda ya kumaliza kazi yako, wako na ajenda ya kuzima kazi ya Mungu, wako na lengo la kufanya kazi ya Mungu isiendelee. Mungu, naomba hao watu mwenyewe akapambane nao. Jinsi ulivyopambana na Saulo akabadilika, mwenyewe akapambana na hata mimi huyo kijana alibadilika. Na akaniambia siri yote ya vitu ambazo wanafanya huko zote aliniambia. Sasa mjue kwamba wakina Saulo wapo, roho ya kina Saulo ipo, tunatembea nayo, tunaishi nayo, tunakaa nayo hata kanisani. Ndio maana unaweza kuwa mahali usikie mtu anatangaza kiongozi nini, anasema tumesimamisha maombi, unapata watu, unaona watu wanapiga makofi. Kichwa yako ni mzuri, yeye anajua anafaidikia wapi, wewe msaada wako uko hapo kwenye maombi na unapiga makofi. Kwa hivyo wana Padre Pio, mjue kwamba tuko kwenye vita za kiroho. Tuko kwenye vita za kiroho. Kuna watu wengi ambao hawatutakii mema. Kuna watu wengi ambao hata hawataki kusikia tuko. Kuna watu wengi ambao kwa sababu tu Kristo ako ndani yetu anafanya kazi, wanatakanga kutugandamiza, wanataka kutuzima. Wanataka kutuzima. Wanataka kupigana na Kristo ambaye yuko ndani yetu. Lakini tunawaambia wajue kwamba wanapotupiga vita, haupigi mimi kama Aga. Unapambana na Mungu, na ukipambana na Mungu, shauri yako. Mungu atafanya kile ambacho anataka kufanya kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini alipokuwa njiani karibu kufika Damasko, ghafla mwanga kutoka angani ulimwangazia pande zote. Ulimwangazia pande zote. Akaanguka chini na kusikia sauti ikimwambia, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Tunaomba Mungu, hao ambao wanainuka kututesa, kuharibu huduma, kutaka kutuzima, kuharibu maisha yetu, kupigana na Kristo ambaye yuko ndani yetu, kupigana na baraka ambazo umeweka ndani yetu, wakakutana na lightning, wakakutana na moto, mwenyewe Mungu kawadhihirishie kwamba wanachotufanyia hawafanyi tu kwetu, wanafanyia wewe. Wanapotufanyia hizi vitu zote, kututesa, kuturushia mambo mabaya, kutufanya tukue maisha magumu, kutuhangaisha, wajue kwamba wanayemfanyia ni Kristo, sio sisi. Ujue kuna wakati watu wanafikiria wanatutesa, kuna wakati watu wanafikiria wanatuhangaisha, ati nimefanya maisha yake ni magumu, nimemweka mahali pagumu. Kumbe unayemtesa ni nani? Ni Kristo. Je, ukimtesa Kristo unafikiria nani atakubariki? Baraka hazitakuja. Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Saulo alikuwa anafikiria anatesa huyo mtu mwenye amemkubali Kristo, kumbe unatesa Kristo ambaye yuko ndani yake. Sasa kweli mwanadamu unataka kutesa Mungu, utaweza? Utaweza?
Kwa hivyo ni mara ngapi watu wametufanyia vitu vichafu? Ni mara ngapi watu wametutesa kwa njia moja nyingine? Ni mara ngapi watu wamefanya maisha yetu imekuwa magumu? Wamefanya tu maisha yangu na wewe ikuwe tu magumu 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 kabisa. Unashangaa kwa nini mambo haiendi? Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mimi na wewe tuko katika mahusiano na Mwenyezi Mungu, tuko katika mahusiano na Kristo. Watu wanapotufanyia mambo mabaya, tunataka tuwatangazie wajue kwamba hawafanyii sisi, wanafanyia yule ambaye yuko ndani yetu. Na yule ambaye yuko ndani yetu ni mkubwa, Mungu mwenyewe. Ni Mungu. Wajue kwamba wanafanyia Kristo mwenyewe. Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Tunauliza watu ambao wanatutesa na kufanya maisha yetu kuwa magumu, mbona mnatesa Kristo ndani yetu mkifikiria mnatutesa sisi? Ujue kazi ya Mungu hauwezi ukaizima. Kazi ya Mungu hauwezi ukainyamazisha. Kazi ya Mungu hauwezi ukainyamazisha, ukaizima, lazima iendelee. Watu wengi wamepinga kazi ya Mungu, saizi wako wapi? Wamepinga huduma, saizi wako wapi? Wengine wanaumia kwa sababu walijaribu kucheza na kazi ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Walifikiria wanapambana na wewe kama mtu, wakasahau kwamba wanapambana na yule ambaye ulimkiri, ambaye ni Kristo. Ukipambana na Kristo, wewe utafika wapi? Wewe uko na nini cha kufanya ujidai unataka kupambana na Kristo? Achana, acha kazi ya Mungu ifanye iendelee. Na ile sauti ikajibu, mimi ni Yesu ambaye wewe unamtesa. Jamani, unataka kuendelea kumtesa Yesu? Unanitesa mimi Yesu, sio mtu mwingine. Na ujue Mungu anashughulika na mtu mmoja mmoja. Hata wale ambao wanatutesa atawamaliza mmoja mmoja. Mmoja mmoja. Mimi ni Yesu ambaye wewe unamtesa, lakini simama sasa uingie mjini na huko utaambiwa unachopaswa kufanya. Hiki ambacho unafanya sio hicho. Kuna kile ambacho takana unapaswa kufanya nini? Kufanya. Wale watu waliokuwa wanasafiri pamoja na Saulo walisimama pale pamoja na Saulo, walisimama pale wakiwa hawana la kusema. Walisikia ile sauti lakini hawakumuona mtu. Ujue Saulo hayuko peke yake, ako na timu yake ya kutesa watumishi wake Mwenyezi Mungu. Tunaomba nao pia wabaki hapa wamezubaa, wameshangaa. Saulo aliinuka na alipofumbua macho yake hakuweza kuona chochote. Hivyo wale watu wakamuongoza kwa kumshika mkono mpaka mjini Damasko. Macho zilienda. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu watapoteza macho kwa kucheza na sisi. Sisi ni taifa tofauti, sisi ni watu wa Mungu. Acheni na sisi, wacha kazi ya Mungu ifanye nini? Iendelee. Kwa hivyo, Saulo, Saulo, kwa nini unanitesa? Mbona mnatutesa? Mnatesa Mungu. Mnapotutesa sisi, mnatesa Kristo, kwa sababu sisi mnatesa yule ambaye yuko ndani yetu, na mnatutesa kwa sababu ya Kristo. Sasa Kristo anasimama mbele, basi mnitese mimi. Tuombe mabadiliko na tuombe kufuata kazi ya Mungu vizuri. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, naitisha nguvu za Roho Mtakatifu. Naitisha na damu takatifu Yesu Kristo juu ya maisha yetu. Naitisha na nguvu na kibali chake Mwenyezi Mungu. Mungu, sisi kama wana Padre Pio tumekukubali wewe Kristo. Na kwa sababu tumekubali Kristo, kuna mateso, kuna mikosi, kuna vitu tunasukumiwa.
Watu wanatutesa kwa sababu ya maamuzi yetu ya kumfuata Mwenyezi Mungu. Watu wanatutesa kwa sababu ya msimamo wetu kukufuata wewe. Wanataka kufanya tu maisha yetu kuwe magumu. Naomba Mungu utupe nguvu ya kustahimili mateso na pia ututetee, na ulidhihirisha wazi kwamba wanapotutesa sisi wasifikirie wanatutesa sisi, wanakutesa wewe. Mungu katende jambo. Tunataka kazi iendelee hapo ulimwenguni, huduma ziendelee, macrusades nini, watu wasali, watu wapokee sakramenti za kanisa, wasome na Mwenyezi Mungu, mahubiri endelee, watu wakujue na wamkiri Kristo. Mahali popote watoto wake Mwenyezi Mungu wanafungiwa, mahali popote watu wanainuka na mateso zao kutesa watu wa Mungu, naomba Mungu ukatuondolee hilo, tuondolee na tuondolee kabisa. Kwa njia ya kipekee wana Padre Pio wanakukiri, na kwa sababu wanakukiri kuna mambo mengi ambayo yanafanyika katika maisha yao. Mateso, wanateswa kazini, wanateswa katika nyumba, wanateswa katika maparokia zao nini, kwa sababu wamekukubali wewe kwa njia ya kipekee. Tunaomba Mungu kawatetee na kawaondolee mateso, kawatetee na kawaondolee mateso, wafungulie tu njia, wapate ulinzi na wapate ushindi kutoka kwako. Damu takatifu Yesu Kristo naomba ikafanya kazi. Mungu, naachilia baraka katika mikono za wana Padre Pio, naachilia uponyaji, naachilia ushindi na miujiza mingi katika mikono zao. Mungu awalinde na Mungu awakinge na pato shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Nashukuru Padre Pio kwa maombezi yake. Tuombee kuvumilia, kwa sababu mateso ni mengi, ili tusitoke katika njia ya Mungu. Tuombee uvumilivu. Mama Bikira Maria, endelea tu kutuombea. Ushindi na miujiza mikubwa ya Mwenyezi Mungu endelea kutendeka katika maisha yetu ya kila siku. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio, ni Father Aga, nawapenda. Tuzidi kuomba kweli, tusali kila wakati.